Somo letu leo Mungu ambalo amenipa nije niseme na wewe msikilizaji wangu usiku wa leo linasema unayemsaidia ndiye atakayekuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu unamsaidia kwa mapenzi mema kabisa, lakini huyo huyo ndiye atakayekuja kukuua na anakuja kukumaliza. Somo zuri, ninaamini kabisa litakubariki na Mungu aliyefanya mbingu na nchi atakutusaidia sote tuweze kulielewa. Hata leo wakati ninaangalia taarifa habari jioni hii, nimeona kule Songea eneo la Madaba, nimeona kuna mzee mmoja na miaka 78 wamemzika angali hai, watoto wake alafu kabisa wa kumzaa. Watu 13 wamekamatwa wa ile familia. Kwa sababu gani? Somo langu linasema unayemsaidia ndiye atakayekuua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuangalie kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme, jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliam mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke alikwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, kisha akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema, ni mjamzito. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nizungumze habari hizi usiku wa leo kwamba yule ambaye unayemsaidia ndiye anayeweza akaja akakuua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hapa tunaona historia hii fupi na ndefu kidogo ambayo inaweza kukusaidia na ikanisaidia na mimi usiku wa leo. Tunaziona habari za mtu mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu. Daudi alikuwa anafanya kazi ya Mungu kama mfalme, lakini pia wakati huo huo roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, kwa sababu mafuta alipakwa kama mtumishi wa Mungu. Kumbuka wakati wa Agano la Kale watu watatu tu ndio walikuwa wana haki ya kupata mafuta ya Roho Mtakatifu. Alikuwa mfalme, alikuwa kuhani, alikuwa na nabii. Sasa Daudi wakati ameshapakwa mafuta akiwa kiongozi, maandiko matakatifu yanasema wafalme walikuwa na kawaida kila mwaka mwanzoni mwa mwaka kuhakikisha na kuangalia kuna taifa gani ambalo linamsumbua. Na lile taifa lililokuwa likimsumbua, mfalme alikwenda na akafanya mapigano. Alipofanya mapigano akaamini nchi yake imekaa imetulia, haina shida yoyote, haina tatizo lolote. Sasa hapa tunapoangalia katika Biblia yetu tunaona wakati wenzio wamekwenda kwenye mapigano, wamekwenda kwenye vita, Daudi mfalme akawa yuko juu ya nyumba yake anatembea tembea. Lakini ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ile sura 22 mstari wa 8, Biblia inaeleza unapojenga nyumba yako alafu ile nyumba ni kama ni gorofa, lazima uweke ukuta juu kule, ili Biblia inasema mtu asije akaanguka kupitia ile gorofa yako akaenda chini, afu nyumba hiyo ikawa ina damu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini kwa hapa tunavyoona Daudi huo ukingo wa ukuta hakuweka, kwa sababu angeweka ukingo wa ukuta kwa vyovyote vile asingeweza kumuona yule mwanamke anayeoga kule. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa alipomtazama yule mwanamke, Biblia inachosema akamtamani, kwa kuwa mwanamke yule alikuwa mzuri tena anapendeza sana kwa macho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa alipomtamani, Biblia inasema kwa kuwa yeye ni mfalme, mfalme alikuwa na uwezo wa kuagiza chochote na ana uwezo wa kusema chochote na kikatekelezeka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akatuma ujumbe, akamtuma mpambe, leo mnaita chawa, akatumwa chawa aende akazungumze na akapeleleze, akajue yule mwanamke ambaye Daudi amemuona na amemtamani, nina mwanamke yule anaitwa nani. Ndipo maandiko tunasoma hapa chini tunaona yule mwanamke akapatikana na akajulikana anaitwa Bathsheba, na mwanamke huyu alikuwa mke wa mtu. Kinachoniuma mimi na nilichokuja nacho usiku wa leo kukusema na wewe, huyu mwanamke mume wake Biblia inasema alikuwa yuko vitani, ameenda kupigana na wana wa Amoni. Kule alikoenda kupigana, sio alienda kupigana kwa ajili ya faida yake yeye huyu mwanaume. Mwanaume huyu alienda kupigana kwa sababu tu ya kumfanya Uria na Daudi aendelee kubaki madarakani, Daudi aendelee kubaki kwenye ufalme wake, Daudi aendelee kutumikia wana wa Israeli kama kiongozi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa mtu amejitoa kwenda kwenye mapambano.
Amepeleka uhai wake, amepeleka damu yake na maisha yake kupigana vita kwa sababu ya Daudi akae katika kiti chake cha ufalme. Huyu huyu mtu nyuma aliacha mke. Maandiko yanasema Daudi akamtamani mke wa yule mtu ambaye ameenda kupigana ili Daudi aendelee kubaki katika ufalme wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndipo maandiko yanasema Daudi akamtoa yule mwanamke. Alipomtoa yule mwanamke akawa lala naye, maandiko yanasema alipolala naye yule mwanamke, mwanamke akapata ujauzito, akapata mimba. Mwanamke huyu alipopata mimba, maandiko ndio yanapoendelea sasa. Ukiendelea kusoma hiyo habari utaona mwanamke alipopata mimba, Daudi akatuma salamu kwa mume wake kule polini alikokuwepo kwenye uwanja wa vita ili arudi nyumbani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Daudi akatuma ujumbe kwa Uria, Uria arudi nyumbani. Alipeleka taarifa kwa Yoabu aliyekuwa amiri jeshi wa jeshi la Israeli ili Yoabu arudi, Uria arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, ukiendelea kusoma maandiko hapo chini utaona aliporudi nyumbani, Daudi akaingia nyumbani kwake, Uria akaingia nyumbani kwa Daudi. Alipoingia nyumbani kwa Daudi, maandiko yanaeleza wazi, Daudi akamwambia, kwa kuwa leo umerudi nyumbani, rudi nyumbani kwako uende ukalale kwa mke wako na nyumbani kwako. Na Daudi, maandiko yanasema alimtuma huyu jamaa aende makusudi nyumbani kwa sababu alijua mkewewe ana mimba. Na kumbuka wakati ule Israeli walipoona mwanamke mzinzi alipigwa na mawe mpaka alikufa. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ili amuondolee ile aibu, lakini pia asababishe yule mwanamke asipigwe mawe akafa, kwa kuwa amepata ujauzito wakati mume wake yuko porini, yuko vitani, watu watamuua. Akamtuma mume wake aende nyumbani. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya, mume wake majibu aliyoyatoa tunayaona katika kitabu hicho hicho sura hiyo ya 11 mstari wa 14 mpaka 17 pale. Tunaona kuna maneno pale anazungumza huyu kijana. Anasema hata ikawa asubuhi, Daudi akamwambia Yoabu, waraka akaupeleka kwa mkono wa Uria. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni muacheni ili apigwe afe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji, akamweka Uria mahali alipopajua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunachoona ni nini? Daudi alipomwambia yule bwana arudi nyumbani kwake kwa mke wake, Uria akakataa. Akasema haiwezekani mimi niende wakati ndugu zangu Israeli wako vitani, jeshi la Bwana liko vitani, watu wanapigana, mimi niende nyumbani kwa mke wangu, nikakae nyumbani kwa mke wangu, sina furaha. Kwa hiyo Daudi wakati amemruhusu aende nyumbani kwa mke wake, maandiko yanasema kijana huyu akatoka nje, akakuta walinzi wa mfalme wako nje kwenye jumba la mfalme wanaolinda, akalala naye pale pale. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alipolala pale, maandiko yanasema watu wakaenda wakamwambia Daudi, Daudi, Uria hajaenda nyumbani kwake. Ndipo akasema, Uria usiondoke, utabaki siku mbili tena hapa hapa. Siku ya pili akamwalika tena kwenye karamu. Alipomwalika kwenye karamu, maandiko yanasema akamlevya, akampa pombe, akampa divai, akanywa. Lengo tu arudi nyumbani kwake. Lakini pamoja na ulevi aliolewa Uria, bado maandiko yanasema Uria hakwenda nyumbani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nataka nikufundishe usiku wa leo kwamba mtu uliyemwamini ndiye atakayekuua. Sasa Uria akabaki, hakwenda tena nyumbani kwake. Kwa nini niende nyumbani nikafurahie mimi nini kule nyumbani kwangu wakati Israeli wanapigana vita? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Siwezi kwenda. Sasa baada ya kugundua Daudi kwamba Uria hajaenda nyumbani kwake, ndipo kwenye huu mstari wa 14 uliosoma mpaka 17, Daudi akatuma waraka. Yani Uria alipomaliza kukaa pale nyumbani alirudi tena vitani. Daudi akatuma waraka. Huo waraka wenyewe sio alimpa mtu mwingine, waraka wenyewe wa kifo cha Uria alipewa Uria mwenyewe. Alipewa karatasi, alipewa message aende nayo kwa Yoabu, amiri jeshi mkuu. Akishapewa ule waraka, unaambiwa ukifika kwenye uwanja wa mapambano muwekeni Uria mbele ili apigwe afe, ili akishapigwa afe Daudi apate kumtoa mke wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndicho maandiko yanachotufundisha usiku wa leo. Akapewa waraka Yoabu. Kweli Yoabu akamweka kwenye uwanja wa mapambano, akamtanguliza Uria mbele. Anamuua mtu ambaye yuko kutetea ufalme wake. Hata wewe unayenisikiliza usiku wa leo, kuna mtu ulimtoa kijijini kama ausigeri, ukamleta nyumbani kwako, lengo lako umsaidie, ukamwambia yamkini ukishafanya kazi nitakupeleka ukajifunze hata kushona, ukafanye kazi hii na hii, nitakuendeleza mdogo wangu. Lakini huyo huyo uliyemleta nyumbani kwako ndiye huyo huyo amechukua mume wako. Wewe leo unateseka, watoto wako wanapata shida, wewe mwenyewe unaaibika, uko kwenye mazingira magumu, huyo huyo kachukua mume wako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hapa tunachokiona sasa, Uria akatangulizwa mbele kwenye uwanja wa mapambano. Vita vilivyopamba moto, vita vilivyokuwa vigumu, maandiko yanasema Uria akapigwa naye akafa.
Hata wewe kuna watu ambao ulifikiri kwamba unaweza ukawasaidia, ulifikiri kwamba unaweza ukawasupport, ulifikiri kwamba unaweza ukawainua kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, hao wao wanakuua. Ndio maana nimekutolea mfano wakati nimeingia tu hapa studio kwamba leo hii nimeangalia taarifa habari, watoto wameua baba yao anaitwa Mzee Komba, miaka 78 pale Songea, watoto wamemzika akiwa hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uria naye anamtetea Daudi, Uria anamsaidia Daudi ili Daudi aendelee kubaki katika ufalme wake, lakini anachotendewa ndio hicho, malipo anayopewa ndio hayo. Hata wewe kuna watu wengi uliwatendea mema, kuna watu wengi ulifikiri kwamba watakuwa baraka kwako, lakini leo wanakutupia mishale, leo wanakutupia mikuki. Umekuwa jaa kwao, umekuwa kama tanuri la takataka kwao, kama dustbin kwao. Kwa sababu gani? Uliyemsaidia ndiye huyo huyo anayepanga kukua. Haleluya, jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hasa nani wa kumfuata leo? Nani wa kumkimbilia leo, ambaye yeye hata akitoa msaada wake hauna mashida yoyote? Ni Yesu Kristo. Ndio maana tumekuja kwenye madhabahu usiku wa leo tukwambie habari za Mwokozi Yesu Kristo, yeye ambaye anaweza kabisa akachukua maisha yako na akakutendea wema na fadhili. Hapa tunaona Uria amepewa waraka, kaubeba yeye mwenyewe. Kumbe waraka umeandikwa kwa habari ya kifo chake yeye mwenyewe, anaupeleka kwa mtu ili auawe yeye mwenyewe. Leo hii shetani amekupa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui shetani amekupa pesa, pesa unazo mkononi mwako mwenyewe, lakini pesa hizo hizo ndio zinazoenda kukuua kesho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumeona watu wengi wameingia katika migogoro baada ya kulewa pombe, wakaingia katika zinaa zisizokuwa na mpangilio, matokeo yake wakadondokea kwenye magonjwa. Hata sasa hivi ninavyohubiri, yamkini unanisikia, kilichokuponza ni hela ambayo ulitafuta mwenyewe. Uliingia shambani ukalima kwa nguvu, uliingia shambani ukafanya kazi kwa nguvu, ukajitabisha, ukautesa mwili wako kwa mambo kadha wa kadha, lakini mwisho ulipoipata ile pesa, pesa ikageuka kuwa waraka wa kukuua wewe mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pesa hiyo hiyo inakugeuka kuwa waraka, inakuua wewe mwenyewe, inakupoteza wewe mwenyewe. Sasa tunaona hapa katika hii habari, tukiendelea kusoma, unaangalia katika ile sura ya 12, tunaona wakati huo Daudi sasa ameshatenda hiyo dhambi, amefanikiwa, amemuua huyu mtu ambaye hana hatia kwa kweli, damu yake inalia kama damu ya Habel chini ya ardhi. Ndipo Mungu akamtumia nabii anaitwa Nathan, akamwendea Daudi akamwambia, mfalme, tafadhali naomba unisikilize. Akasema, nakusikiliza, unasemaje Nathan? Nathan akamwambia, tafadhali mfalme, naomba unisikilize kidogo. Kuna watu wawili katika taifa lako hili. Hao watu wawili, mmoja alikuwa tajiri na mmoja alikuwa maskini. Huyu tajiri ana ng'ombe wengi na ana kondoo wengi, na huyu masikini ana kakondoo kamoja, tena alikapata kwa shida, alikanunua kwa tabu kweli kweli. Huwa anaishi nako kama katoto kake, anapokula huwa anakawekaga kwenye kifua chake, anakula nako, anatembea nako, yani ni kama katoto kake. Alafu kamoja tukanashindwa hata kuzaliana, maana hana hata dume. Haleluya, haleluya. Lakini bahati mbaya huyu tajiri alipofikiwa na mgeni wake, kuna mgeni alikuja kumtembelea huyu tajiri. Huyu tajiri alipofikiwa na mgeni wake, baada ya kuchinja kundi lake alilonalo la ng'ombe na kondoo, akaenda akachukua kakondoo kale kamoja ka yule maskini ambaye hana kitu, akakachinja kale kakondoo, akatengeneza chakula, akampa yule mgeni wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mfalme aliposikia maneno yale, Biblia inasema akalalua mavazi yake, hasira kali ikamshika, akasema huyu mtu yuko katika ufalme wangu. Akasema ndio, yuko katika ufalme wako. Akasema huyu anastahili kufa, na tena anastahili kurudisha mara 4 kati ya vile alivyomnyang'anya. Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anapaswa arudishe mara 4 kwa vile alivyochukua. Nathan nabii akamwambia, mtu huyo ni wewe. Wewe Mungu anasema alikuweka juu ya Israeli uwe mfalme. Ulikuwa una haki ya kila kitu, ulikuwa una haki ya kuoa wanawake wote Israeli, lakini kuna mtu mmoja maskini anaitwa Uria aliyetoa uhai wake kwa ajili yako, aliyetoa maisha yake kwa ajili yako, ameenda kupigana vita kwa ajili yako. Wewe umemsaliti, wewe umemgeuka, umemuua Uria ili uchukue mke wake, wakati wanawake wote wa Israeli, mabikira na mabinti wote, ulikuwa una uwezo wa kuwaoa. Ndipo mfalme akashtuka na kusema, kumbe mkosaji mwenyewe ndio mimi. Haleluya, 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 haleluya. Wako watu wengi sana umewatendea mema, lakini ndio wamekulipa hayo. Unanisikia usiku wa leo? Wewe unayenisikiza usiku wa leo ni mmoja wapo uliojeruhiwa. Saizi moyo wako umejikinai, umefika mahali mpaka umetangaza hutaki kusaidia mtu, hutaki hata mtu afike nyumbani kwako, mpaka roho ya uchoyo imeingia ndani yako. Lakini nataka nikwambie usiku wa leo, yuko mmoja anaitwa Mwokozi Yesu. Huyo peke yake akiingia ndani yako aweza kubadilisha maisha yako, aweza kuwa rafiki wa kweli ambaye hata kusaliti. Yesu huwa hamsaliti mtu. Yesu akianza safari na mtu anaimaliza kazi. Biblia inasema alianzisha kazi njema ndani yenu ataikamilisha. Haleluya, haleluya. Usiku wa leo sikia habari njema hizi za Mwokozi wetu Yesu Kristo. Dhambi ni mbaya.
Daudi anapata hukumu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nathan. Anaambiwa utazaa mtoto na huyo mwanamke, lakini huyo mtoto hataishi, huyo mtoto lazima atakufa. Na ni kweli yule mtoto baada ya siku 7 Biblia inasema alikufa. Lakini wakati kabla hajafa yule mtoto, maandiko yanasema katika hii kitabu cha Samueli wa kwanza hii sura ya 12, tukiendelea kule mbele, unaona kuanzia mstari ule wa 16 pale, Biblia inasema basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya 7 yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananongonezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali, kisha akaenda nyumbani kwake. Na walipotaka kumwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokufa amekufa, uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unayemsaidia ndio huyo huyo anafanya mikakati ya kukuua. Huyo huyo unayemsaidia, huyo huyo ambao unamsema ngoja nimtoe eneo moja nimpeleke eneo jingine, ndio huyo huyo. Na ndio maana Biblia sehemu nyingine inasema adui wa mtu ni wale wale wa nyumbani mwake. Hata sisi wakati tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wanatupa tochi tulale nazo kwa sababu ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ule unaposikia mmoja wenu ameshtuka kwamba kuna nyoka ndani ya nyumba, ile tochi unapoipiga, tulikuwa hatuipigi mbele, tulikuwa tunapiga miguuni, kwa sababu unapopiga miguuni nyoka yamkini yuko miguuni pako atakugonga. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani mwake. Wanaompangia mtu mikakati ya kumuondoa ni watu wanayemjua, watu ambao uko nao karibu, watu ambao wanaweza kukuwekea sumu ni watu ambao uko nao karibu, watu ambao wanaweza kuharibu ndoa yako ni marafiki zako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Marafiki zako wa karibu unawashirikisha kwamba nimepata mchumba, nimepata mtu sasa nataka kwenda kuonekana nyumbani kwetu. Hao hao ndio wanaenda wanapindua meza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hao hao unaowaambia biashara fulani uliyoanzisha inalipa sana, ndio hao hao wanapindua meza, wanakuja kufungua mtaa wa pili hapo hapo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lazima ifike mahali uweze kutunza siri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Usiamini kila mtu, usiamini kila mtu. Msikilizaji wangu usiku wa leo, usimwamini kila mtu. Kina Yusufu waliotaka kumuua ni ndugu zake, na walimuua tuseme, sababu lengo lao lilikuwa ni kumpoteza. Ashukuriwe Mungu akaenda kumuibua mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa hapa tunaona Daudi wakati mtoto yuko mzima bado hajafa, yuko anaumwa, akaingia kwenye maombi, akafunga na kuomba, anamsihi Mungu ili mtoto apone. Lakini mtoto alipokufa, Daudi anasema nifungie nini tena? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa sababu gani? Daudi anasema mimi nitakwenda mtoto kule alikokwenda, ila yeye mtoto hawezi kunirudia mimi tena. Leo kuna watu wengi sana mnaonisikiza usiku wa leo, mmepata misiba kwenye familia zenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Baada ya kupata misiba katika familia zenu, mkakaa vikao vya kifamilia. Wakati wa kumaliza ule msiba, mkaanza kuwatuma watu waende kwa waganga kienyeji wakatafute sababu ya kifo cha yule mtoto wenu, sababu ya kifo cha yule mpendwa wenu. Nataka nikwambie usiku wa leo, mtu aliyekwenda amekwenda, na wewe utamfuata, sio yeye tena atakurudia wewe. Ni muhimu sana usiku wa leo unayenisikiliza kujua mtetezi wetu na msaada wetu wa kweli kabisa kwa Yesu Kristo peke yake. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 3, tamaliza hapo ili niweze kuomba na wewe kwa ajili ya muda wangu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Nataka nikushirikishe hizi baraka kwa hiyo dakika zilizobaki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema Kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya haya yote niliyosema na wewe usiku wa leo, baada ya hili fundisho lote nililoliachilia kwako usiku wa leo, kwamba yule unayemwamini, yule unayemsaidia ndiye anaweza akakuua. Yuko mmoja tu ambaye tukimfuata huyo twaweza kupona. Maandiko yanasema sisi je tutapataje kupona tusipojali wokovu ulio mkuu namna hii? Na uokovu na usema usiku wa leo ni ule ambao umeuleta Yesu Kristo. Wewe unayenisikia unatakiwa uokoke. Achana na uokovu wa kuungaunga kama super glue. Acha huo. Achana na kutafuta uponyaji na uzima. Leo watu wengi wamekuwa wakitafuta tu misaada huku na kule, kwamba nataka uponyaji, mchungaji niombee hiki niombee. Nataka usiku wa leo utambue yuko aliyetutuma sisi, Yesu Kristo. Sisi tumebeba matenga ya samaki. Wewe mshirika ni tenga la samaki, lakini mwenye hayo matenga yote atakayekusanya ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema siku ile atasema, watu walisema mimi baba nilitoa pepo, mimi nilifanya hivi na hivi, siwajui ninyi. Wako watu tunaowahubiri wataingia mbinguni, alafu sisi tuliohubiri hatutaingia mbinguni kama hatutaishi maisha matakatifu na ya utauwa. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza usiku wa leo. Amen. Nikuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mtakatifu wa Israel, tuseme nini mbele zako Jehova? Wewe ni Mungu uliyetutuma tuseme na watu wako, na Mwokozi, kile ambacho uliweka ndani yangu nimekifikisha kwa watu wako. Naomba Bwana, kila mmoja aliyesikia neno lako mpe neema ya kujua kwamba yule aliyemwamini, yule aliyemsogeza karibu ndiye anaweza akapoteza maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninavunja na kuharibu kazi za shetani, magonjwa, mateso, udhaifu, pepo, ibilisi, mwana wa laana, toka ndani ya watu usiku wa leo. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Bwana akakuangazia nuru ya uso wake, akakufanye kuwa baraka katikati ya familia yenu, katikati ya ukoo wenu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amani ya Kristo ipitayo amani yote ikakuhifadhi usiku wa leo. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye nyumba yako. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye biashara yako. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye ndoa yako. Damu ya Yesu ikanene mema ofisini kwako, na kila utakalolifanya Bwana akakuonekanie na kutokee, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Kwa wewe ambaye bado hujaokoka, hujampa Yesu maisha yako, naomba unifuatishe sala hii, itakusaidia kutoka huko na kuingia katika ufalme wa Mungu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mkosaji na mwenye dhambi, lakini nimesikia neno lako usiku wa leo. Ninatubu dhambi zangu, nisamehe Yesu, nitakase, nioshe, futa majina yangu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na mkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nimeokoka. Amen.